Taarifa tulionayo ni kuhusiana na vipimo vya Diamond Platnumz ambavyo vilikuwa vinauliziwa sana na mashabiki wake kwamba kile ambacho kinasadikika kwamba Diamond ameweza kufanyia kitendo cha kulawitiwa na P Diddy kutokea Marekani. Hivyo wasanii lakini pia na hata kwa baadhi ya mashabiki wengi sana wa mziki walikuwa tamani kuweza kujua ni nini mwafaka wa afya ya Diamond baada ya kitendo ambacho kinaelezwa lakini kimekuwa kikienea kwa sana kuhusiana na P Diddy kuweza kumfanyia tukio ambalo bila shaka kwa sababu limekuwa ni gumzo, yani kila unapoenda na mtaani, yani imekuwa ni story kuhusiana na Diamond kuweza kufanyia kitendo cha kuharibiwa, na imekuwa pia ni story ambayo bila shaka imeweza kuwaumiza mashabiki wengi sana wa WCB, huku watu wakiamini kabisa kwamba Diamond kitendo cha kwenda nyumbani kwa P Diddy na kwenda katika chumba cha P Diddy basi huenda ikawa ni sababu kubwa ya watu kuweza kumfikiria vibaya, na ndio maana kwa sasa hivi watu wameweza kuweka uthibitisho, kwa sababu hata katika maelezo na kumbukumbu ya kuweza kunukuu alichokizungumza Lukamba ni kwamba ni kweli P Diddy aliwaita na walienda nyumbani kwake, lakini kuna kipengele ambacho P Diddy yeye kama yeye aliweza kuwahitaji waweze kuingia katika chumba chake, hivyo ndio maana kumekuwa na ile sintofahamu, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba tayari vipimo kabisa vimeweza kuonyesha dhahiri shaili kabisa kwamba mwamba yuko sawa, ila ni maneno tu ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, na watu sasa bado pia hawaamini, kwa sababu wanajua pia unaweza ukatengeneza matokeo ili mradi kuweza kuficha kile ambacho kinaendelea kwa uhalisia uliopo. So nafikiri imekuwa ni story ambayo watu wengi wameweza kuwagusa na kila mmoja amekuwa akidadavua kwa upande wake, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba mchongo umepimwa, mwamba inasemekana yuko sawa, licha kwamba bado kuna 50 kwa 50, huenda akawa yuko sawa kweli ama asiwe sawa, yote yanawezekana. Cha msingi tukutane kwenye comment.